Nimesema tunajivunia sana majeshi yetu na ninayapongeza sana majeshi yetu yote yote, kuanzia jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la magereza, zimamoto na kadhalika, kwa mshikamano na ushirikiano mnaoonyesha. Kuwepo wote kwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja katika sherehe hii ni uthibitisho tosha kwamba vyombo vyetu vinashirikiana na kupendana. Hongereni sana. Endeleeni hivyo. Hii ni nchi yetu, hayupo mtu mwingine atakayekuja kutulindia nchi yetu, na tukiivuruga tumevurugika wote, na watu wangependa kuiona hii nchi inavurugika. Kwa hiyo endeleeni kusimama imara, endeleeni kuwa macho na maadui wa ndani na maadui wa nje. Tekelezeni wajibu wenu ili mradi msimuonee mtu. Na katika kipindi chote ambacho mmefanya, IGP na kueleza, hamjaonea mtu yoyote. Kwa hiyo mnaendelea kufanya kazi tena, endeleeni zaidi ya hapo tena. Nataka jeshi la polisi linalochukua hatua, sio askari anaenda anachukua hatua, anastukia ameshikwa amewekwa ndani. Amekwenda kupambana na jambazi, bahati mbaya jambazi likijipiga lenyewe risasi likafa kule, unakuja unamshika askari. Hapana, yule askari anatakiwa apongezwe na kuongezewa mshahara na kupongezwa na kuongezwa vyeti pamoja na nyota kama ni nyingi ziongeze, kwa sababu amejitoa muhanga kwa ajili ya kulinda usalama wa taifa hili. Nilikwisha eleza kwako Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, nimeshazungumza Mheshimiwa IGP kwamba sitaki nione askari wangu anawekwa ndani kwa sababu ya makosa ambayo hakuyafanya na wakati amekuwa akitekeleza wajibu wake. Maaskari hawa wanafanya kazi nzuri, pongezi, pongezi na hongereni sana. Nataka niwaambie siku zote nitawatetea katika mazuri mnayoyafanya, na kila zuri mnalolifanya muhakikishe mnamtanguliza Mwenyezi Mungu kama ambavyo tumemtanguliza Mwenyezi Mungu hapa kabla ya vikao vyetu.